Naam, karibu kwenye chaneli yetu pendwa, na kama bado huja subscribe chaneli yetu, na kushauri basi uweze kutoa support yako kwa kusubscribe ili uweze kupata matukio, habari na simulizi pamoja na matukio mbalimbali kupitia chaneli yetu hii pendwa kabisa. Basi leo fanya kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata matangazo na vitu mbalimbali vya kujifunza kupitia chaneli yetu hii hapa pendwa kabisa. Karibu sana, na leo hii tutaenda kujifunza mdudu au kiumbe hatari sana ambaye tunaishi naye bila kujua katika mazingira ya nyumbani kwetu, ambaye mdudu huyu au kiumbe huyu asilimia kubwa hutumiwa na wachawi bila we kujua, na mchawi huwa anajua kinachoendelea ndani ya nyumba yako kupitia kiumbe huyu mdogo sana, na ambaye huwa hatoki kwenye nyumba za watu. Asilimia kubwa huwa anakaa na kuzunguka kwenye nyumba za watu. Basi kwa wewe ambaye hujasubscribe, basi nikushauri uweze kutoa support yako kwa kusubscribe channel yetu ili uweze kupata kile unachopenda kupitia channel yetu ya hapa. Basi bofya hapo kitufe ili uweze kusubscribe, vile vile uweze kulike na kushare pamoja na kucomment ili twende sambamba katika channel yetu ya hapa na tuweze kujifunza sote kwa pamoja vitu ambavyo hauvijui tunakujuza kupitia chaneli hii hapa pendwa kabisa. Na moja kwa moja tujifunze au tumtambue kiumbe huyu hapa ambaye huwa tunaishi naye ndani ya nyumba yetu au kwenye mazingira tunayoishi naye, huwa anaishi na watu bila mtu kumjua. Na asilimia kubwa kiumbe huyu hapa watu wengi humchukulia poa sana bila kujua kipi kinaendelea. Na leo nitaenda kuwapatia siri kubwa iliyojificha juu ya kiumbe huyu. Kiumbe huyu hapa ambaye unamuona kwenye picha au kwenye video hapo ni kiumbe ambaye huwa hatoki nje ya nyumba ya watu au huwa hatoki kwenye mazingira ya watu. Asilimia kubwa huwa anakaa ndani na kuzunguka zunguka tu, na watu wengi wanamchukulia poa sana kulingana na kwamba imekuwa kama asili au ni mazoea ya kwamba huwa wanawaona tu na kuwapotezea. Lakini nikupatia siri ya kiumbe huyu ambaye huijui, ya kwamba kiumbe huyu huwa anatumiwa na wachawi kama kamera. Huwa anatumiwa na wachawi kama kamera kupitia macho yake, na maana anapokaa ndani mwako au anapokaa nje ya nyumba yako au anavyokutazama hivyo, macho yake huwa yananasa moja kwa moja kwa mchawi ambao hutumia macho hayo kutazama kile kinachoendelea ndani ya nyumba yako na kile unachoongea au kile unachokifanya kupitia kiumbe huyo hapo mdogo sana na wa ajabu ambaye ni ngumu sana kugundua kwa watu. Na hivyo tuelimishane kupitia vitu ambavyo tunavifahamu, tunajuzana. Na mimi nimekujuza kitu ambacho ulikuwa ukijui kupitia kiumbe huyo hapo. Hivyo kuwa naye makini, kwa sababu huyo hapo ni kiumbe anayetumiwa na wachawi. Na fundisho linalofuata, video itakayokuja, tutajifunza namna gani ambavyo wachawi wao wanamtumia kiumbe huyu na namna gani ambavyo unaweza kumdhibiti kiumbe huyu ili wachawi wasiweze kukupata hewani kwenye mitandao kupitia kiumbe huyu hapo. Hivyo cha kushauri na cha kufanya ili uweze kupata video inayofuata na uweze kujifunza, basi usisahau kusubscribe channel yetu hii pendwa kabisa ili uweze kupata video na mafundisho yatakayofuata kuhusu kiumbe huyu na namna gani wachawi ambavyo huwa wanamtumia. Hivyo fanya usubscribe channel yetu hii hapa ili uweze kupata fundisho linalofuata, na tutajifunza vile vile namna au dawa ambayo unaweza ukaitumia ili kumdhibiti mchawi mwenyewe pamoja na kiumbe huyo hapo. Hivyo karibu sana kwenye channel yetu hii pendwa. Asante.